Tumefika maeneo ya Madale hapa, tuna zoezi la kufanya ukaguzi katika hili jengo, lakini kabla yote tumeamua tuanze na hii ground. Mara nyingi earthing ni muhimu sana, tunaweza kusema ndio muhimili wa system ya mifumo ya umeme katika jengo. Sasa tunahitaji kuangalia ground resistance yetu, lakini baada hapo tumefika, tunaweza kuona tukishika hii unaweza kukuta iko loose, ina maana ile continuity protective conductor, ile mwendelezo wa continuity wa earthing haupo. Kwa hiyo tukiweza kupima kwa hii tunaweza kuona tu ina fluctuate kwa kuwa pale kuko loose, haileti majibu halisi. Kwa hiyo hii inaitwa stackless au tunapima clamp method. Unaweza kuona inakuja 78 mpaka 90, lakini kulingana na pale yenyewe iko loose, haiwezi kukupa value result nzuri. Kwa hiyo tutumia stackless ambayo ya clamp nani stakes, lakini pia kuna nyingine tutumia hii ya vyuma ambayo tutapima earth electrode peke yake. Njia hii itakupasa lazima uwe umeibondi ground yako kutoka kwenye main panel, ila kwa njia ya fall of potential hatupasi kuibondi kwa kuwa tutakuwa tunaipima mpaka neutral. Kama kuna fault yoyote ya neutral na earth itakulazimu isome kwenye ground, itakuonyesha ground yako iko chini, kumbe uhalisia ground yako ipo juu. Kwa hiyo ni vyema, cha kwanza, kama unatumia vyuma unatakiwa ufanye disconnection kutoka kwenye panel ya hii waya earth kutoka panel na ile earth electrode. Kwa hiyo tumepima na hii kwa kuwa iko bonding, lakini tumeona kuna loose hizi connection. Kwa hiyo tutaichomoa, unaweza ukaona kwamba hii ilikuwa haifanyi kazi, unaweza ukaichomoa tu hivi. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa hapa earth yake hapa haina uwezo wa kufanya kazi. Earth ni kitu ambacho hakitaki kuwe na loose yoyote, kulingana na discharge yake ni ndogo sana. Tunazungumzia mambo ya milliampere, leakage current inayobeba ni ndogo mno. Kwa hiyo kukiwa na loose yoyote haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tutaunganisha na mashine ya tutaunganisha na hii fall of potential method tunaita za vyuma. Tuunganisha hapo, kuna nyaya yetu, kuna pipe moja. Sasa ile tume clamp kule kwenye earth electrode yetu. Sasa tuangalie value ya ground resistance itasoma ngapi. Tunajua standard ya earth yoyote angalau itakuwa iwe chini ya 5 ohms, itakuwa angalau iwe chini ya 5 kulingana na mashirika almost matano. Shirika la NEC lilisema iwe chini ya 5, NFPA National Fire Protective Agency ilisema mwisho 5, IE ilisema mpaka 10, lakini tukiangalia na NEC ilisema mwisho angalau iwe 5. Kwa hiyo tunaangalia value ya ground yetu, tutaanza kutesti na kupata ile value halisi ya earth resistance. Hapo unaweza kuona imesoma 24.9. Kwa hiyo unaweza kukuta 24.9 ni value ipo juu kulingana na standard, angalau iwe chini ya 5, lakini kulingana pale ile eneo tulikuwa na loose connection, inaonekana earth yetu pale kama ilikuwa haipo. Ina maana discharge zikitoka kutoka ndani kuja chini zinaishia pale kwenye kile kichwa pale, inashindwa kwenda chini mpaka siku mvua zikinyesha nyingi pale ndio unakuta inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hizi testi zetu mbalimbali, lakini pia hii test ya earth resistance tutategemea tukaenda kupima earth fault loop impedance, value yetu iwe ina relate na hii kiwango cha 25 na kuendelea, lakini isiweze kushuka chini ya 24. Kwa hiyo tutacheki loop impedance, itatupa uhalisia wa ground yetu ikoje, na baadaye tutapima insulation resistance, tutapima earth fault, tutapima part. Kuna test ambayo inaitwa portable appliance test ambayo yenyewe itakuwa ina deal na vifaa kimoja kimoja. Unaweza ukashangaa una disconnect, unafanya test jengo zima, unajiridhisha kumbe jengo lako liko salama, lakini zile part portable appliance kama friji, kuna hizi deep freezer, kuna hand dryer, vitu vingi ambavyo vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaviplug kwenye umeme, hivyo tunaita portable, inapaswa vipimwe. Kuna washing machine, kuna vitu ambavyo dishwasher. Kwa hivi tutaviangalia navyo. Inawezekana chenyewe kuna baadhi ya kimoja hapo kinakuwa kina leakage kubwa, insulation imekuwa weak, inapelekea ule umeme kufanya nini? Kudropisha, kuvuja. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi letu. Baada hapo tukimaliza kazi ya testing, huwa tunatoa electrical installation certificate.
Au tunatoa conditional report. Kwa kuwa jengo tumekuta lishafanya kazi muda mrefu, hatuwezi kusema tunasema tunatoa new installation, tunatoa conditional. Conditional ni hali ambayo tuliiona kwa kipindi kile, tunaitolea ripoti na kuna standard certificate yake maalum ambayo itaandaliwa na itatolewa kwa mteja. Kama kutakuwa na marekebisho yatapaswa yarekebishwe. Kwa hiyo sisi tunaendelea kwa Team Skills na hii kazi. Huwa kazi zote, matatizo ya umeme, uvujaji wa umeme, unalalamika umeme unaenda mbio, unaweza kucontact na sisi, tupo muda wote, tupo timu kubwa, timu yetu inaweza kafika sehemu yoyote nchini, hata nje ya nchi. Timu imeenea kabisa, unaweza kuona vijana wote timu. Kuna mzee pale kidogo anatuongozea msafara wetu, anaitwa Engineer Kigona. Kwa hiyo timu moja. Kwa hiyo tunaendelea na kazi yetu. Nashukuru. Shanote hapo. Shanote.